Naam, tupo sasa hivi hapa stesheni ya Morogoro tukijiandaa kurudi Dar es Salaam baada ya kumaliza utalii wetu wa jana. Sasa hivi walimu wako tayari kurudi. Niko na kiongozi mmoja hapa, ni mwalimu, atajitambulisha anatoka shule gani na safari ameionaje. Karibu sana ndugu.
Okay, sasa nashukuru. Kwa jina mimi naitwa Gapi Laurent Lunyali, ni mwalimu wa kutoka halmashauri ya jiji ya Dar es Salaam, shule moja inaitwa Mvuti Sekondari, sasa hivi tunaita Mvuti High School. Kiuhalisia safari ilikuwa ni nzuri. Kwanza ni nzuri kwa sababu kwanza haichoshi. Haichoshi kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro, Morogoro Dar es Salaam, sasa imekaa vizuri kabisa. Na hapa Morogoro kikweli tumeenjoy.
Na ni vitu gani zaidi ulivyojifunza ukiwa kule mbugani kwenye utalii?
Kule nimejifunza mambo mengi, nimejifunza kwanza wanyama tuliowaona, sifa za wanyama mbalimbali, ukubwa wa eneo la mbuga yenyewe na mambo mengi, na jinsi gani mbuga inavyochangia pato la taifa kwa sisi wa Tanzania.
Unawashauri nini walimu ambao hawajafikia maamuzi ya kuja kwenye hifadhi hizi?
Mimi nashauri watembee, watembee waone, kwa sababu kukaa sehemu moja inakuwa haijakaa vizuri sana. Tembea, angalia na sehemu zingine zinaonekanaje. Kwa hiyo waje mbugani, waangalie mbuga, kwa sababu ni ya sisi wa Tanzania wote. Basi mambo yatakuwa mazuri, watajifunza mengi na wataelewa mengi zaidi. Vile vile wanaweza kaja vile vile hata na familia, sio tu labda hivi hivi, wanaweza kuja na familia wakaenjoy, basi mambo yakakaa vizuri.
Hongera sana.
Nashukuru sana.
Naam, huyo alikuwa ni miongoni mwa watalii walioshuka hivi leo kwa ajili ya kuelekea Dar es Salaam. Anasema jinsi alivyojifunza na anashauri walimu wengine ambao mpaka sasa hivi hawajawahi kufika kwenye hifadhi ya Mikumi basi waje. Vile vile ni fursa mojawapo ya kujifunza na kuhaulisha mafunzo. Kutoka kule ni rahisi kuendelea darasani na kufundisha. Kwa kutoka hapa station ya Morogoro ni mimi mwanaripoti wenu Haji Huyu TV.